Bwana Yesu asifiwe. Tunaalika wote kwa ibada ya leo na tutaanza kwa maombi. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, tunakusifu, tunainua jina lako takatifu leo kwa vile wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa vile umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante Baba wa mbinguni, hapo tumefika ni mkono wako Baba wa rehema. Tunasema ni asante kwa maana umetubariki kwa mambo yote, na hata wakati Baba tunasema ni asante kwa maana umetuwezesha kufika, hata ingawa kumekuwa na changamoto nyingi Baba wa mbinguni, tumeona mkono wako. Asante Baba wa mbinguni, tunajua ya kwamba hatujatenda vile tunastahili Baba wa mbinguni, ndipo tunakuja tukisema ya kwamba Baba turehemu makosa yetu Baba wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu Baba wa mbinguni, dhambi za watoto wetu, wame wetu, wake wetu Baba wa mbinguni, hata nchi yetu Baba wa mbinguni, taifa lote tumekukosea. Na kwa maana neno lako linasema tukitubu dhambi zetu, wewe ni mwema na mwenye haki, utatusamehe Baba wa mbinguni. Ndipo tunakuambia kwamba Baba tusamehe dhambi zetu, ili tunapoanza ibada ya leo Baba wa mbinguni tukapata baraka zako Baba wa mbinguni. Tubariki wakati tunaimba, wakati tunasikia neno lako, hata wakati tunaendelea mambo yote ya siku ya leo Baba, tubariki na kuwa nasi, na ni katika jina ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ni wakati mwema tuamke sote kanisa tuweze kumwimbia Mwenyezi Mungu. Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukiomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na maonyo, una mashaka pia, haufai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia.
Ni wakati mzuri wa kusikia mwito wa kuabudu unaotoka katika Mwanzo 50 mstari wa 20, na inasema: nanyi kweli mlikusudu mabaya, bali Mungu aliyakusudu kuwa mema, ili itokee kutoka taifa kubwa kama ilivyo leo. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri sasa wa kusikia kikundi cha sifa.
Worship you, Lord.
We give all the glory.
Haufananishwi na chochote Bwana. Oh, uinuliwe.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mfalme.
Oh, ulinganishwe Bwana.
Unastahili sifa na utukufu Bwana. Hakuna mwingine ila ni wewe Mfalme.
Haleluya.
Haufananishwi Bwana na ulinganishwi na kitu chochote kwa hii dunia Bwana.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Tunakushukuru na tunakuabudu Bwana. Uinuliwe, uinuliwe Yesu. Tunakuabudu, tunasema wewe ni Bwana, uinuliwe na usujudiwe. Haufananishwi na chochote Yesu. Tunakiri na tunasema wewe haufananishwi na chochote katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya,
Haufananishwi na yeyote Bwana.
haleluya, tunakuabudu.
Unastahili sifa na kuabudiwa Jehova, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako.
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Fungeni macho tuweze kuomba. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakushukuru, maanake wewe ni Mungu. Mungu muweza, Mungu anayetenda mengi na makuu. Asante Mungu kwa sababu mwingi wa huruma. Tunakuja mbele zako tukijua tumekukosea kwa kunena, kuona, hata kutenda. Baba, tunaomba msamaha wako. Tukileta nchi yetu mbele zako, hasa wakati huu wa BBI, tukiomba ili wakaweze kuwa na kusikizana na nchi yetu ikaweza kwenda mbele. Tunaleta president wetu na makamu wake. Pia nao Baba ukawapatie hekima, ukaweza kuwaonekania na njia ajabu. Na nchi yetu ikiendelea vizuri na amani, tutakushukuru na kusema ni asante. Tunajua wakati huu ni wakati kuna janga la korona Baba yetu, na yote haya unayajua. Tunasikia kuna wengine wamegonjeka na hata wengine kuachwa na wapendwa wao. Baba, tunaomba ukawabariki na ukawaonekanie na ukawapatie nguvu. Tunaleta watoto wetu walio nyumbani na walio mashuleni mbele zako.
Ukawalinde na hili janga ili wakaweze kupona na kuweza kusoma na kuendelea na maisha yao. Nasi sisi wanaotazama, Mungu wetu, tuna neno ambalo tunataka kuambia na ni kwa siri pale katika kona yetu ya maombi. Baba, ukatuonekania na tukapata ushuhuda mpya ya kwamba unatenda. Ni asante ni kwa sababu ya neno litakalozungumzwa siku ya leo, ukatunenee na njia ajabu, ukatufunulie ili nasi Baba tukaweza kujua zaidi. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo kuomba na hata kuamini. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini ututoe na yule muovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Sasa ni wakati mzuri tusikie watoto wakiombewa.
Tufunge macho tuombe kwa sababu ya watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu twakushukuru, tunasema ni asanti kwa sababu wewe ni Baba uishie milele. Tunakuja mbele zako asubuhi njema Mungu wetu, tukikumbuka watoto wetu. Wengine Baba wamekuwa manyumbani tangu mwezi wa 3 hawajaenda shuleni. Hata wengine Mungu Baba hawajakuja kanisani kwa sababu ya shida tofauti. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wa rehema. Tunakumbuka watoto wetu wengine wamerudi shule na wengine hawajarudi. Wengine Mungu wamekosa hata tumaini. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, uwakumbuke na uwatendee mema Baba wa mbinguni. Kumbuka hata wazazi wale wako na watoto nyumbani, uwapatie mali ya kulisha watoto na hata ya kutunza hao watoto wakiwa nyumbani. Wote Baba, na wale wako shule na wale wako nyumbani ni watoto wako Mungu wa rehema. Tunawapeana mikononi mwako Mungu wetu. Wale wako na mashida, wale wako na magonjwa, Mungu Baba ukawakumbuke na wakati ukakutane na mahitaji ya roho zao. Hao watoto ulitupatia wawe baraka kwetu Mungu Baba, wabariki hata nao ndio wakawe baraka kwa wazazi. Ni asante Mungu wetu kwa watoto wetu. Hata wale wanatuona wakiwa manyumbani, wanaposikiliza neno lako wakiwa nyumbani, Mungu Baba tunaomba ukawatumie na wakaweze kulielewa jina lako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Na tusimame tuseme Apostles' Creed. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Asante.
Wakati huu tutasikiza tukisomewa somo zote mbili zikiandamana. Somo la kwanza tutasomewa na Samuel na somo la pili tutasomewa na Grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Samuel Muturi na nitawaongoza kwa somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Samueli wa kwanza aya ya 24 kutoka Mwanzo hadi 12. Sasa tusome pamoja. Ikawa Daudi alipofika baada ya kuwafuatilia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika za Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli yote, Akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoiona kuwa mema. Basi Daudi akainuka, akaukata upinde wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyoni mwake Daudi ukamchoma, kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Aliwaacha kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni, akamuita Sauli akisema, Bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata chini akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemayo, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama, leo hii macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha. Nikasema sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upinde wa vazi lako mkononi mwangu. Maana ikiwa nimeukata upinde wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unawinda roho yangu ili kuikamata. 12 na ndio ya mwisho. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi chako kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Bwana abariki neno lake. Neno linaendelea.
Na tuendelee na neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatoka katika Warumi 12 mstari wa 9 hadi 21. Tusome pamoja. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukulieni lililo hovu, mkiambatana na lililo njema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenyenu. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuatana ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao wanaliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msiinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu hovu kwa hovu.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msizilipishe kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utamparia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Na hilo ndilo neno.
Sasa ni wakati wa kumkaribisha mhubiri na tutaimba wimbo. Hakuna rafiki kama Yesu.
Hakuna rafiki kama Yesu, Yesu tu, Yesu tu. Wapi mwingine kutuokoa? Yesu tu, Yesu tu. Anajua mateso yetu, anapenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu, Yesu tu, Yesu tu. Yeye pekee ni mtakatifu. Yesu tu, Yesu tu. Na vile yeye mnyenyekevu. Yesu tu, Yesu tu. Anajua mateso yetu, anapenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu, Yesu tu, Yesu tu. Nani karibu pahali pote? Yesu tu, Yesu tu. Nani anayetupenda wote? Yesu tu, Yesu tu. Anajua mateso yetu, anapenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu, Yesu tu, Yesu tu. Alijitoa kwa dhambi zetu. Yesu tu, Yesu tu. Na tutakuwa naye mbinguni. Yesu tu, Yesu tu. Anajua mateso yetu, anatupenda kutusaidia. Hakuna rafiki kama Yesu, Yesu tu, Yesu.
Tukae chini tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako tukikuomba ya kwamba uongee nasi, nitumie kama chombo ninene kwa watu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Keziah Kiiru, nimeokoka. Yesu ni Bwana, nampenda na amenitendea mema. Na ni wiki ingine tumekuja mbele zenu, ama nimekuja mbele zenu na neno la Mungu, na leo tunaongea kuhusu kushinda mabaya kwa wema. Kuyashinda mabaya kwa wema, na tumesomewa vizuri kutoka kitabu cha Warumi na Samueli wa kwanza. Na hiyo Samueli ya kwanza inatuongea ama tunasoma kuhusu mfalme mmoja aliyeitwa Saul na David ama Daudi. Na Saul tunapojua ni kwamba alikuwa amependwa na Mungu na akamteua akuwe king ama akuwe mfalme, na kukafika mahali Saul ama Sauli akatenda mabaya na Mungu akamkataa na akatuma Samuel aende amteue Daudi akuwe mfalme. Na kutokana na hayo Sauli hakufurahia na akakuwa anamfuata Daudi ndio amuue ama amtendee mabaya. Na hapa tumesomewa tunaona ya kwamba ni pahali Sauli alifika na akajua ya kwamba Daudi alikuwa amekarib mahali Daudi alikuwa, na akaita askari wake na wote wakaenda kumtafuta Daudi. Na walipofika mahali pangoni, Sauli akaona aingie aende haja. Na alipokuwa haja mahali aliingia pangoni, hapo ndio Daudi alikuwa amejificha na yeye alikuwa na watu wake. Lakini Sauli hakuwa anajua. Na ndio tunaona ya kwamba watu wake wale wa Daudi wanamwambia Daudi, Mungu amekuletea adui yako kwa mikononi mwako. Amka uende umuue saa hii. Daudi akastuka na akaenda na akakimbia na akakata upande wa vazi la Sauli. Lakini akakumbuka ya kwamba hafai kumtendea mabaya. Na ndio alirudi na akaongeresha Sauli na akamwambia aende. Na alipotoka pangoni Sauli, tunaona ya kwamba Daudi alimuendea ama alimuita na akaenda nyenyekea mbele ya Sauli, akapiga magoti na akaenda na akamwambia amsamehe ama washikane, wapatane uhusiano yao. Na hivyo tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba juu ya unyenyekevu ya Daudi walipatana na Sauli ama uhusiano yao ilikuja pamoja. Na ikafika mahali hata Daudi, unajua Sauli alijiua. Tunaona ya kwamba na huko Daudi alienda na akajiua. Na tunakumbuka ya kwamba alipojiua kuna siku Daudi alifikiria na akakumbuka mambo ya Sauli, na tunaona ya kwamba akiuliza nani amebaki katika nyumba ya Sauli ndio nimbariki, kwa sababu kulina agano waliagana na Sauli pahali hapa. Na tunaona ya kwamba kuna ule kijana wake alipokuwa amebaki alikuwa kiwete na Daudi akamtendea mema. Bwana asifiwe. Na tunajifunza aje kama Wakristo? Tunafika mahali ama kuna watu wanatutendea mambo mabaya mpaka tunashindwa ama tunasikia uchungu mwingi. Lakini asubuhi ya leo ama saa hii Mungu anatukumbusha ya kwamba yoyote ama chochote mtu akutendacho, kibaya ama kizuri, unafaa ulipe na mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa hata unasikia uchungu ama unashindwa ya kwamba naweza lipa huyu mtu aje. Kama sisi wa Kristo tuna mfano mwema wa Bwana Yesu ama kwa Mungu aliyetupatia Yesu Kristo. Si kwamba tulikuwa tunastahili, lakini akaona ya kwamba hata tuadhibu vile atafanya, atamtuma yeye mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani atufie sisi wenye dhambi. Na hivyo ndio tunakuaga kama Wakristo. Vile Mungu aliona ya kwamba hata kama sisi tumeoza na mambo mabaya ama tumemtendea mabaya, hata tulaani, lakini atatubariki na mwanaye Yesu Kristo.
Na tunaweza aje kama Wakristo kutenda hii, yani kushinda hii mabaya? Au watu wametutendea mabaya, tunawezaje kuwatendea mema hata ingalau ya kwamba wametutendea mabaya? Moja, tukue na hekima. Hekima ni kitu muhimu yetu kama Wakristo. Na tunaona ya kwamba saa ile Daudi alienda akakata vazi la Sauli, alikuwa na hekima, alipata hekima. Na ndivyo akafikiria akasema, sitaguza mteule wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Alijua ya kwamba akijilipisha ama akilipa mabaya kwa mabaya itamdhuru. Na ndivyo tunasema ya kwamba ama tunaona ya kwamba Daudi alikuwa na hekima, na ndipo akaona hatatendea Sauli mabaya, ila atanyenyekea mbele ya Sauli, alafu aende aombe msamaha, ndio uhusiano wao uje pamoja. Kwa hivyo hata sisi wa Kristo, watu wakikutendea mabaya, wacha tuwe na hekima ndio Mungu wetu aonekane. Kwa sababu tukijilipisha tutafanya kazi ya Mungu. Mungu amesema kazi hiyo ya kujilipisha ni kazi yake. Kwa hivyo hekima ni kitu muhimu. Ingine ni kujizuia kutenda mabaya, ama kuwa na hiyo ya kujizuia kama binadamu. Kwa sababu tunasema ya kwamba ukikasirika, time umekasirika, utatenda jambo alafu wewe ukuje kujuta baadaye. Tuliona ya kwamba David aliporuka na kukata vazi la Sauli, alijizuia kumuua. Sauli alikuwa mikononi mwa Daudi, angemuua, angemfanyia mabaya. Lakini alipata hiyo kujizuia, na diposa mambo ikatendeka mema na Mungu akaonekana ndani ya Daudi. Hata sisi wa Kristo, mtu akikukanyanga, mtapitana na mtu akukanyange, wengine wakatakutendea mabaya, wengine watakuudhi, usikie kugonga mtu. Wengine wengi wetu tunasemanga nitaweka Yesu chini tuonane uso kwa uso. Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba tukue watu wa kujizuia pahali popote, na tukijizuia Mungu wetu ataonekana. Ingine tunafaa kuwa ndio tushinde mabaya kwa mema ni kuwa wanyenyekevu. Ama saa ingine watu wanaona kuwa mnyenyekevu kama wewe ni mjinga. Tunaona ya kwamba Daudi alienda na akapiga magoti mbele ya adui wake Sauli. Haikuwa kitu, tukiangalia tunaona sasa Daudi anafanya nini? Kwa nini asimuue? Kwa nini asifanye hivi? Tena ni nini? Na ni yeye alikuwa. Na unajua Sauli alikuwa anasikia wivu juu ya Daudi, alikuwa ameteuliwa na Mungu. Hiyo ndio tu ilikuwa shida yake. Lakini Daudi alijua kwa hekima yake na kujizuia alinyenyekea. Na ndipo akinyenyekea na yeye Mungu akamuinua. Kama Wakristo tukinyenyekea kwa adui zetu, tukinyenyekea ndio tuwatendee mema hata kama tuko na uchungu, na hii uchungu ni wao wamefanya ikuwe na sisi, Mungu wetu ataonekana. Na tukionekana, tukinyenyekea tunapata heshima. Tukinyenyekea tunafanya watu wakue ama wakaribie Mungu wetu. Juu atashindwa, kwani nilimfanyia. Unajua watu wakitutendea mema, wengine wanajua na wengine wanafanyanga kwa kusudi ati wewe utakasirika. Wacha hivyo wanafikiria utafanya, fanya hiyo ingine. Wakifikiria utawakanyanga wakuchape. Kanyangwa, we unyamaze na unyenyekee. Na nini? Na Mungu wetu atakupigania. Ingine ni mambo ya ulimi. Tujue vile tunatumia ulimi yetu, maneno yetu, vile tunatamka. Tunaona ya kwamba Daudi alijua maneno ile atatamka kwa Sauli. Unajua Sauli angeona Daudi amenyenyekea, hata yeye angemfamia ama angemuua. Lakini Daudi kwa hekima alijua yale maneno atatumia
Ndio Sauli hata yeye anyenyekee na waweze kuelewana. Hata sisi, maneno yako ikiwa makali, hata wale wengine watakuwa wakali. Lakini mtu akikuongelesha ama akikwambia maneno kwa ukali, maneno mabaya, maneno ya uchungu, jua kujizuia maneno yako ama kuzuia mdomo wako. Kwa hivyo, kwa sababu hii mdomo inatoa baraka na laana. Hata wazazi saa ingine watoto wetu wanatuudhi, wanatukera, unasikia uchungu, lakini saa ingine juu hatujazuia mdomo, tunatamka neno itakao fanya watoto wetu wakuwe na laana. Na ndipo hata si wazazi ama mahali tunakaa, saa ingine unakasirika na unasema maneno ile itakugharimu baadaye. Wacha tujue ni nini tutasema. Na tukifanya hivyo, tukichunga maneno yetu kama Wakristo, Mungu ataonekana kati yetu. Na maneno ile utatumia, mdomo vile utatumia, itafanya maybe jambo ikuwe baya ama jambo ikuwe mzuri. Daudi alichunga mdomo yake na ndio mambo ikakuwa mazuri. Ingine ni mambo ya kujilipishia. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ndiye mwenye kulipisha mtu. Matendo ile mtu anakufanyia kwa hii dunia atalipa, lakini ni Mungu, si wewe. Hiyo si kazi yako, mwachie Mungu. Wakikuumiza, ukisikia uchungu, ukitoa machozi juu ya mtu, usimfanyie mabaya. Tenda mema na yeye Mungu atamlipa. Kama atalipia huku ama atalipia biguni, atalipa, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Na tunaona mfano mwingi mmoja kwa Daudi. Na time ile saa Daudi alinyenyekea na akaenda na akakosa kujilipisha kwa Sauli. Tunaona kitu moja ilifanyika. Mungu alilipisha. Tunaona ya kwamba Saul alijiua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analipisha. Ingine tunaona mfano mwema ni wakati Yesu alikuwa anasulubiwa. Huu mwanafunzi wake mmoja anayeitwa Petro akaona askari na akakata sikio. Lakini Yesu alijua ya kwamba hayuko hapa kujilipisha. Alikuwa na uwezo hata wote. Alichukua hiyo sikio na akairudisha, kwa sababu anajua hiyo si kazi yake, ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiona vile Yesu alifanya kama Wakristo, tunafaa tutende, na tukifanya mema ama tukifanya ile inayofaa katika uchungu wetu, Mungu wetu atatulipa na atatulipa kwa baraka. Ingine ni kusamehea. Hakuna kitu muhimu kama kusamehea mtu. Na ndipo tunaposema obi, tunasema ya kwamba Mungu tusamehe kama vile sisi tunafanya nini? Tunasamehe watu. Tukitaka kulipa mabaya na wema, lazima tusamehe wale wametutenda mabaya. Na unajua sisi tukikosa kusamehea, shida haikuangi wale wamekutendea mabaya. Maybe hata hawajuangi, shida inakuanga na wewe. Na ndipo tunaona ya kwamba tunagojeka magonjwa zingine kwa kubeba watu, kwa kutosamehea. Tunakaa na mauchungu mingi kwa mwili. Ati ukiona mtu pale unakumbuka alikufanyia hivi. Bwanako ama mtoto wako akiingia kwa nyumba unakumbuka alikufanyia hivi. Bibi yako akiingia unakumbuka alikutendea haya. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, vile tu sisi tulisamehewa makosa yetu, hatukuwa tunastahili, lakini Yesu akakufa ndio sisi tupate kusamehewa.
Hata sisi tunafaa tuage hiyo mfano ya Yesu Kristo na tuwasamehe wale watu wametukosea. Na tunapowasamehe tunakuwa hatubebi mizigo mingi na Mungu anaonekana maishani mwetu. Ile ingine muhimu na ndio tumesoma katika Aroma ni mambo ya upendo. Hakuna kitu iko na nguvu kama upendo. Unapenda mpaka wale hawafai kupendwa. Na hiyo ndio itafanya, hiyo nguvu ya upendo ndio itafanya mpaka adui wako, mpaka wewe upende adui wako, na kwa mambo yako ya kiroho utakuwa umepigana na mambo ya uchungu, mambo ya kukasirika, mambo ya kutaka kujiripisha. Hiyo upendo itakuwa ndani yako. Na tunaambiwa ya kwamba adui wetu hatufai kuwalipa mabaya kwa mabaya, lakini tunafaa kuwalipa mabaya kwa mazuri. Ingine hatufai kuwalaani, lakini tunafaa kuwabariki. Ni ngumu, lakini juu ya upendo. Na unajua juu ya upendo ndio Yesu Kristo alitukufia msalabani, alitufia msalabani. Tunaona ya kwamba feed them. Imagine feed walishe na unyweshe maadui wako. Wakifikiria ya kwamba yani kuwalisha na kuwanywesha ni kuwasaidia time wakati wanapokuwa na shida. Tenda ubaya, yani fanya ubaya kwa wema. Wekelea makaa kwa kichwa chao. Wakifikiria ya kwamba utawatendea mabaya juu ya upendo wa Mungu Baba, wekelea makaa kwa kichwa chao. Na ndio watafikiria, yani watageuka ama watageuza mawazo yao ama matendo yao, na kwa sababu ya upendo wao hata wao watakupenda. Upendo ina shida adui zote. Na upendo ndio inafanya tukue na urafiki. Na hiyo yote tutafanya kwa sababu ya upendo tulio mnayo kama Wakristo ya Yesu Kristo. Kuna silaha tunafaa kutumia ili tushinde mabaya kwa wema. Silaha ya kwanza ni maombi. Maombi kama Wakristo ndio tushinde mabaya kwa wema, tunafaa kuomba. Kuombea mpaka maadui zetu. Ingine ni kusoma Biblia ama neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatufunza vile tunafaa kutenda mabaya, kutenda wema kwa mabaya. Na hiyo ingine ni kuwa na tunda la Roho Mtakatifu ndani yetu. Mahali tunaenda, wacha tunda la Roho Mtakatifu liwe nasi kama vile Yesu Kristu alitufunza. Na tukifanya hiyo, tutaweza kuwashinda yote na Mungu wetu aonekane ndani yetu. Lakini tukifanya mabaya tukifanyia watu mabaya, hatutakuwa tunaiga mfano mwema wa Yesu Kristu. Mungu wetu atusaidie wa Kristu. Wacha tutendee watu mema. Wacha tusiwalipishe ama tusiwalaani, lakini tuwabariki. Na mwisho yote kama vile Daudi alifanyia Sauli, Mungu wetu ataonekana na Mungu wetu atatulipisha. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno. Asanti kama Wakristo utatusaidia kushinda wema au mabaya kwa wema. Bila wewe Yesu hatuwezi, lakini umetupatia mfano mwema kutoka kwako ulioyafanya. Wacha tukuige Bwana na tuendelee Bwana kuwatendea watu mema, na utaonekana katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Barikiweni.
Asante sana mhubiri wetu wa leo, Mungu akubariki, tumebarikiwa. Na sasa ni wakati wa matoleo. Na kama vile mnajua tuna pay bill zetu Mnaweza endelea na kutoa na hiyo namba iliyo hapo kwa screen.
Na tushukuru Mungu kwa matoleo. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu na umekuwa mwema kwa maisha yetu. Hata ingawa kuna jangwa, bado umeendelea kutubariki na kututendea mema. Asante Yesu Kristo kwa wale wameweza kutoa siku ya leo, weza kubariki kazi zao, weza kubariki makao zao, weza kubariki kila jambo wanalofanya. Hata wale hawakuweza kutoa siku ya leo kwa sababu wako wa ukosefu, tunaomba mkono wako uwafikie na uwatendee mema. Asante Yesu Kristo kwa wema wako na fadhili zako. Tunakuona ukiwa mwaminifu na tunaendelea kukuamini, na tumeomba hawa machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante kwa venye mmeendelea kubariki kazi ya Bwana.
Na sasa tumefika kikomo cha somo cha ibada yetu ya leo, na neno liendelee. Mimi niliyekuwa nikiwaongoza kwa majina naitwa Margaret Wambui Mbae na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Barikiwe.